Naam, najua kuna baadhi ya wadau wanauliza huyo nani? Huyo bwana leo kuchezea, alikuwa kiungo wa nyuma wa Manchester United akichezea kama sijakosea Olympique Marseille kabla ya kufurushwa.
Kwenda unakumbuka alipigana na mashabiki
Si mwingine Mfaransa huyo. Kung Fu kama Eric Cantona.
kwa Juventus.
Kama Eric kwa Juventus. Huyo si mwingine bali ni Patrice Evra Mfaransa huyo. Ana mbwembwe kweli hapo.
Na usisahau ni rafiki yake Suarez. Unakumbuka yeye na Suarez?
Haya, rafiki ya Suarez. Naam, tuchukue taarifa kuu ambapo mashindano ya tenis ya vijana wasiozidi umri wa miaka 19 yaliendelea hii leo huku kukiwa na matokeo mbalimbali. Matokeo haya ni wachezaji wasiozidi umri wa miaka 19 ambayo yanaandaliwa hapa jijini Nairobi. Kikosi cha Kenya kimeshamiri kwa kushinda mechi mbili kati ya tatu. Katika mechi ya wavulana, Mkenya Albert Njogu aliibuka mshindi dhidi ya Aman Patel wa India, huku Ritvik Bolibali wa India akimshinda Ryan katika seti mbili za 6-2 na 6-1. Upande wa kinadada, Mkenya Sneha Kotecha aliibuka mshindi dhidi ya Ksenia Shikanova kutoka Urusi kwa seti za 6-4 6-3.
Today I played really well against Ryan. He's a local player, he practices here, so he must be used to the conditions over here, but I stepped it up and played really well. I dominated the game, didn't give any chance to him.
It was tough, and he's a solid player, so I knew it was going to be tough for me, but I went in anyway and ready to do my best.
After this, the best thing is for our players to get a little bit more exposure, international exposure, not just by international players coming within, but the atmosphere is a bit different when they go to places like Europe. So we need to get our players out there. But from here, the next events are African Junior Championships, which we qualified for last week. We had African Junior Championship qualifiers. So I think all our teams qualified from under 14 and under 16, as well as under 18. There's one in Tunisia, there's one in Morocco, and then under 14 is in South Africa.
Naam, kwingineko ni kwamba Kenya Open ilizindua awamu ya mwaka huu ya mashindano yake huku wakisherehekea miongo mitano wa miaka 50 tangia kuanzisha kwake. Wanatarajia kwamba watakuwa na mashindano katika klabu kile cha Muthaiga na wanatarajia vigogo kadhaa kushiriki katika mashindano hayo. Nasema kwamba waandalizi wanasema kwamba wamejipiga kifua na watakuwa tayari kuandaa mashindano ya kuvutia, mashindano nadhifu na mashindano pia ambayo yatakuwa ni mazuri sana ya kuliwazia macho. Ukimwona hapo waziri wa masuala ya utalii Najib Balala na vigogo wengine wa Kenya Open, mashirikisho la gofu nchini, wakizindua awamu ya mwaka huu ya mashindano hayo ya Kenya Open.
We shall have at least 22 local Kenyan pros, and it's my wish that they will make the cut and be part of the winners.
What we wanted to do this year is to make sure we include multiple cities and towns across the country. So it's a 6-series tournament, yeah. So we started with Eldoret, then we move on. We've got one in Nairobi at Karen Club. Yeah, we've also got one in Thika, we've got Kisumu, we have Mombasa, among others. The main aim is to be able to bring together golfers from across the country leading up to the main event, which will take place at Muthaiga Golf Club, in March.
I'm a sports tourist, so I have very little to say. But also I want to caution everybody that sports is not tourism, but sports is a tool we use to promote the destination. We want to get this to be international profiled event. I know Kathleen have mentioned to me, this is among the top in Africa. But we don't want just Africa. Our competition is not Africa. Kenyan competition of tourism We are not competing with Tanzania. We are not competing with Zanzibar. We are competing with Thailand. We are competing with the Southeast Asia. We are competing with the Caribbeans. That is our competition, international.
Naam, si waziri wa michezo lakini ni waziri wa utalii Najib Balala akizungumzia uzinduzi huo wa golf nchini Kenya Open ambayo inaadhimisha miaka 50 tangu kuzinduliwa kwake mwaka huu mwaka 2018. Naam, tuendelee mbele hapo. Hapo jana tulikuwa na habari hizi za uhamisho. Klabu cha Tusker kilisajili wachezaji 11 pamoja na kocha Sam Timbe na naam, tuangazie basi kwa kina wachezaji hawa. Edwin Lavatsa, miaka si miaka, kandarasi ya miaka miwili nafikiri, lakini si kwamba ana miaka umri, unajua kidogo nilikuwa natatizika.
Naam. Lakini umri wake ni 20.
Miaka miwili hii ni kandarasi.
Naam.
Jezi anavaa 14, umri 25, mshambulizi huyu, kisha vile vya zamani chezea Mathare United, Gor Mahia, MC Alger, Algeria hii na klabu cha Bandari kule Pwani, au sio?
Na 4. Alikuwa kule nje ya nchi.
Wamzungumziaje Edwin Lavatsa kwa haraka haraka?
Na hasa sio jezi aliopewa kwa haraka, kuangalia jezi ilikuwa Jesse Were kabla ya kwenda zake kule Zambia.
Naam.
Mshambulizi mzuri, angalia pile lile tambo. Alikuwa Bandari, nakumbuka kuna mechi wamecheza na Moroni akafunga magoli 3 kwa mechi moja. Kwa hiyo mshambulizi mzuri, amekuwepo hii ligi anaifahamu sana na atawapa nguvu Tusker, haswa baada ya kina Alan Wanga kuondoka, washambulizi waliokuwepo.
Bonaventure Hasabuli, kandarasi ya miaka 3, umri miaka 24, ni mlinzi, vilabu vya zamani Muhoroni Youth, jezi namba 2 mgongoni.
Na ulinzi ukiana ilianza vizuri ligi mwaka jana, lakini haikumaliza vizuri.
Naam.
Ulinzi tunajua viwango vyake. Nafikiri nakumbuka baada ya kuondoka Waruru, walikuwa wanamtegemea sana Steven Waruru.
Naam.
Pia kocha aliyokuwepo Nyangweso ameondoka, na ni kijana mdogo sana, bado wanafanya usajili na si mara ya kwanza wanachukua vijana kutoka Muhoroni.
Muhoroni.
Unakumbuka Ezekiel Otuoma pia walimchukua kutoka huko huko Muhoroni.
Kuko huko, naam.
Kwa hiyo wamezoea kuchukua vijana kutoka maeneo hayo.
Wamezoea. Wasema ni academy.
Alafu watakwenda kufanya mazoezi ya kijeshi.
Naam. Eric Ambunya huyu kandarasi ya miaka 3, jezi namba 26, umri huo huo, mlinzi, vilabu vya zamani kuko huko.
Huko huko Muhoroni Youth tulikozungumzia.
Akademia.
Nafikiri aliwafunza mambo matano alipokuwa kocha ulinzi, akianza kuchukua vijana kutoka kule. Na Hassan, kuna kitu wamekifanya wanajeshi hawa, ni mazoea wanayo kuwachukua hawa vijana chipkizi, wanawanoa, wanakwenda mazoezi ya kijeshi.
Mazoea, naam.
Utamwona baada ya miaka kama sasa hivi hajulikani sana, lakini sasa ulinzi watamta.
Hata picha tuitafuta, ona tunaweka njumu hapo. Tutatafuta hiyo picha. Tuendelee. Ni usajili nguvu mpya za Tusker. Kisha kuna bwana Apollo Otieno, kandarasi ya miaka 3, umri mdogo pia miaka 24, kiungo huyu, vilabu vya zamani, bwana Miwa Chemelil.
Na Tusker ya kitambo Hassan ilikuwa na mazoea ya kusajili majina. Wakumbuka kina Wendo, Were, Alan Wanga, Osborne Mande, unakumbuka?
Sasa majina tuyatafuta. Naam.
Lakini
Majina tuyatafuta.
sasa hivi kwanza wakati wa Kimanzi pia unakumbuka akichukua nusura Mathare, timu nzima ile Mathare akavuka nayo. Wakati wa kina Nandwa walikuwa na wachezaji majina mazito, lakini sasa hivi Timbe anajenga timu yake.
Naam.
Hawa ni vijana wageni na amewapa dirisha la kutangaza kipaji chao, na Chemelil ni timu nzuri, unakumbuka ilivyofanya mwaka huu kwenye ligi. Kwa hiyo hawa vijana watatamba, tusubiri tuone.
Watatamba au sio? Robert Achema, kandarasi ya miaka 2, jezi namba 11, miaka 25.
Mwaka 25, ingawaje kuna jamaa walikuwa na mitandao wanapiga story wanasema katika bara la Afrika kuna umri wa kazi na umri wa mpira. Alikuwa akiangalia kwa mfano kijana anasema amekuwepo kwa muda. Alikuwa anazungumza na Vincent Opio, mwandishi wa habari ambaye pia ana usuli wa kule maeneo ya Uganda, akisema huyu amekuwepo. Na Western Stima wana mazoea kuchukua vijana kutoka Uganda kisha wanaishia Tusker kama vile.
Chezea SC Villa bwana.
Unakumbuka Francis Baraza?
Au system. Naam.
Mkufunzi msaidizi yule, alikuwepo huko, anafahamu baadhi ya vijana. Sports Club Villa ni jina kubwa, lakini je, atatamba ligi ya Kenya? Tusubiri.
Na bila shaka tupate kauli ya siku, lakini kwanza pengine Captain niruhusu kidogo tu kwa heshima na taadhima nipitie tu mitandao ya kijamii swali ambalo tuliuliza, maana tuliuliza, je, kati ya Arsenal na Chelsea nani atafuzu fainali ya dimba la Carabao? Je, kati ya Arsenal na Chelsea nani atafuzu fainali ya dimba la Carabao? Sema nasi, somo ni @AliKauleni, Mwenzetu yule Abula Ahmed, mimi ni at Hassan Juma. Kidogo kuna mushkili katika maandishi lakini ni Hassan. Hashtag Malamareli Zilizala Viwanjani. Tuangazie basi siku ya kuzaliwa hii leo. Hii leo ikiwa ni tarehe 24 Januari mwaka 2018. So mtanisaidia Beki Johnny Mazungu, mimi nitakuwa nasema alafu na anachezea
Huyo mkiwepo na wajua watazamaji wengi wa kipindi chetu ikiwa wanajua sana wachezaji wa mpira na labda makocha, lakini ukija kwa watu wa sarakasi na kriketi na masumbi hawajui sana, lakini huyu mwana huwa anazichapa na anafanya zile huwa mnazileta kwenye vimbwanga, ndio mambo yake yale.
Bana we. Uliachwa wapi wewe? Sean Maloney.
Amecheza na hasa kijana namkumbuka wakati wake akiwa Wigan. Na hasa nafikiri mechi wamecheza nusu finali ili kombe tunalolizungumzia wakati huo likiitwa Carling, dhidi ya Man City pia dhidi ya Arsenal.
Kali nam.
Alikuwa kijana mzuri sana mwepesi kwenye wingi.
Nani asiyejua Luis Suarez bana?
Na tumemzungumzia tukitaja Evra. Kwa nini amepanua mdomo? Unakumbuka alimng'ata matarasi kombe la dunia kisha akamtusi Evra, akapigwa marufuku mechi 7.
Evra.
Sasa hizi yuko Barcelona.
Tuhofie usalama wetu. Mpenzi mtazamaji, twapumua kidogo lakini usicheze mbali manake tutaangazia kwa kina kikosi hicho cha Tusker ambacho kilizinduliwa hapo jana, haswa idadi ya wachezaji ambao manake ni wachezaji kama 11 na kocha wao pia Samtimbe alizinduliwa hapo jana. Basi tujaribu uchambuzi tu mimi na somo wangu tupate kujua, je, nguvu mpya hii ya wanamvinyo Tusker wataweza ama watalewalewa msimu huu? Usicheze mbali, au sio?